Njoo. Kana misaada ya TASAF. Unazungumza Kiswahili? Hebu tusimulie unavyo.
Tusimulie wewe unanufaikaje kupata hela ya TASAF?
Mimi nilishapata hela ya namnunulia na mwenzangu, nanunua na kuku na nyumba tumejenga ya mabati.
Mko wangapi nyie kwenu? Mko wawili. Mdogo wako anasoma darasa ngapi?
La pili.
Wewe uko la ngapi?
La saba.
Wewe uko la saba.
Ndio.
Lakini pale nyumbani mnaishi na nani?
Tulikuwa tunaishi na bibi, sasa hivi anaumwa.
Sasa baada ya bibi mnaishi na nani mwingine?
Mjomba.
Kwa mfano kama hivyo mnavyotaka kujenga, nani anawajengea?
Mjomba.
Kwa hiyo ukipata hela unampa mjomba?
Hapana. Huwa nanunua mimi kuku.
Unanunua kuku.
Sema kweli bwana. Mjomba aseme ukipata hela aseme lete hapa Masifu sikujengee nyumba.
Huwa simpi. Huwa simpi, huwa nazikatalia.
Achukue kidogo.
Yeye anajishughulisha na nini mjomba?
Huwa analima.
Analima.
Ndio.
Sasa iwe hizo shughuli za kuku na kujenga unazifanya saa ngapi na shule?
Si yupo mama, ameolewa Bungurwa.
Nani ameolewa?
Mama.
Ah, mamako yupo.
Ndio.
Yuko pale nyumbani.
Kwa hiyo anakuwa anakuja.
Hamna, anaishi Bungurwa.
Sasa anakuwa ukipata
Ah.
Nikipata hela nampelekea mama anaenda kuninunulia kuku.
Anakaa nao kule kule.
Hamna, naishi hapo huko.
Hapa hapa.
Una kuku wangapi? 30. Sasa mpango wao kuku ni kufanyaje?